Saidia tukayafahamu, basi neno la Mungu linatuweka huru na linatufundisha kweli ya Mungu. Kwa neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha moyo wa mtu. Tunapokuja siku ya Jumapili tunafundishwa neno la Mungu, liko kwa ajili ya kutupa uhai wa Mungu, liko kwa ajili ya kutupa uzima wa Mungu pamoja na nguvu ya Mungu tunapokuwa tunajifunza neno hili. Lakini jambo lingine tunaona Mfalme Yosia alipofika mwaka wa 18 aliamua kuchukua uamuzi wa kukarabati nyumba ya Mungu. Sasa tunajifunza nini? Kwamba kukarabati nyumba ya Mungu ni jambo la thamani mbele za Mungu. Kukarabati nyumba ya Mungu ni jambo la thamani mbele za Mungu. Yosia alivyoona hali ya nyumba ya Mungu haiko vizuri, pamoja na kwamba wapo wafalme wamepita, wametumia hekalu, lakini yeye alichukua maamuzi ya kukarabati, kujali mambo ya Mungu, kujali kazi ya Mungu, kujali kila kitu cha Mungu kinaongeza value ama thamani kubwa kwa Mungu. Kwa tunajifunza kujali kazi ya Mungu. Kukarabati ni kujali. Kwa chochote kilichoko nyumbani mwa Bwana na kazi zote, Mungu tusaidie tujali ili tuweze kupata thawabu ya Mungu. Lakini cha mwisho nimejifunza neno kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Hasa tunajifunza kwa Mfalme Yosia kuanza kumcha Mungu angali bado ni kijana. Yeye alianza na miaka 12. Ile hekima alikuwa nayo, na ndio maana neno la Mungu linasema aliweza kuongoza miaka 39, lakini hiyo miaka 39 ilikuwa yenye mafanikio makubwa. Kwa kumbe tunapokuwa vijana and then we grounded kwenye neno la Mungu, tukitengenezwa na tukiimarishwa na tukijengwa katika msingi wa neno la Mungu, hata tutakapokuwa tunapata nafasi huko mbele, ziwe za kanisani, ziwe za nje ya kanisa, Mungu atatuongoza katika kutenda haki na kupata mafanikio makubwa katika kanisa, mwili wa Kristo, lakini na taifa. Mungu awabariki sana.
Amen.